Mjengoni leo ni wakati wake mzuri, na nilikuahidi mapema kabisa msikilizaji kwamba kwenye eneo hili la mjengoni leo nitaungana na ndugu yangu Rashid Martin ambaye pia kwa mwaka 2024 tulikuwa pamoja katika kuzichakata, kuzidadavua na kuzichambua kwa umakini mada mbalimbali, na amekuwa msaada mkubwa kwelikweli, lakini kwa bahati mbaya mwaka jana hatukupata kipindi cha live kama hiki, lakini leo imempendeza Mwenyezi Mungu, amefika mjengoni, niko naye hapa live na naamini pia nayo mengi kabisa ya kuzungumza nawe kijana ambaye unaisikiliza Positivity muda huu, na kile ambacho atakizungumza naamini kama utakizingatia kitaweza kukusaidia vizuri kweli kweli. Kwa hiyo tulia hapo ili uweze kupata madini ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, au kama pengine ungeamua kwenda shule basi amini ungelipa fedha nyingi sana. Rashidi, habari?
Naam, naam. Bwana nzuri tu.
Heri mwaka mpya ndugu yangu.
Bwana nashukuru sana na kwako pia.
Mwenyezi Mungu imempendeza tumekutana tena.
Naam. Kabisa. Maana yake kwanza kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki ndo na mimi napata fursa ya kuwa live.
Ndio.
Mara nyingi inakuwa tunakutana kabla basi, lakini leo bwana naona Mwenyezi Mungu kanipendelea leo.
Yes. Naam. Naamini pia hata wasikilizaji watakuwa wamefurahi sana kwa sababu walitamani siku moja wakusikie live hapa, wapate pia kuuliza maswali na bila shaka pia waweze kuyajibu.
Kabisa. Aha. Sawa sawa. Haina shida.
Lakini kipekee sisi tunakushukuru sana Rashidi.
Asante.
Mwaka 2024 kuna namna umetutoa vijana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ile shule ambayo huwa unatupa, mimi huwa nawaza tu kwamba kama ningeamua kuingia darasani kusema ukweli, basi ningechajiwa fedha nyingi sana.
Nashukuru sana.
Lakini kupitia ile alama na kupitia wewe pia tunaipata bure kabisa, na inatusaidia kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, au pia kubadili mtazamo kwamba kumbe hili linawezekana, tofauti na ilivyokuwa pengine hapo awali.
Sawa sawa, ni kweli. Ndio. Ndio, ndio.
Yes. Tunauanza mwaka 2025.
Ndio.
Yeah, mwaka ambao wengi kwenye ujumbe hapa wameeleza namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba unakuwa ni mwaka wa kufikia ndoto, ni mwaka wa kufikia malengo na mambo mengine ambayo wameyapanga kuyafanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, nikaona pia kwenye kuanza huu mwaka, lakini pia mada ambayo tunaijadili leo, basi ni vizuri zaidi tuweze kuwa na wewe hapo uendelee kutufungua akili vijana.
Ndio. Haina shida.
Yes, leo tunaangazia kwamba kwanza kijana anatueleze kwamba yeye amepanga kufanya nini, lakini pia ili hicho ambacho amepanga kukifanya au hayo malengo ambayo amepanga kuyafikia yatimie, anatakiwa azingatie nini. Tuanzie hapo. Yule mtu ambaye anatusikiliza muda huu, inawezekana amepanga malengo au bado kidogo yupo kwenye mchakato wa kuyapanga malengo, aweze kuyafikia hayo malengo, bila shaka kuna mambo ambayo anatakiwa kuyazingatia.
Ndio.
Ni mambo gani hayo? Karibu tukusikie.
Oh, asante. Kabla sijafikia kueleza malengo aliyoyapanga namna gani ayafikie, ni lazima tumkumbushe kijana anatakiwa apange malengo.
Yes.
Kwa sababu unaweza kuta tunamzungumzia kijana namna gani ya kuyafikia malengo yake, kumbe hata haya malengo yenyewe hana. Kwa hiyo lazima tumkumbushe kila kijana ana kazi, ana dhima ya kuhakikisha anapanga malengo.
Naam. Ndio.
Yaani kupanga malengo ndiko ambako kutampelekea sasa, je, malengo haya ili niyafikie nafanyeje? Bila kuyapanga, narudi pale pale Mr. Lugono kwamba ni lazima tuhakikishe kijana tunamkumbusha asije kawa anaishi tu kimazoea, isije kawa kubadilika kwa mwaka kwake inakuwa ni kubadilika kwa namba tu, kwamba ilikuwa 24 saa hizi ni 25. Kumbe anatakiwa ajue kama naingia 2025, ameamua kutumia kalenda hii kwa ajili ya kupanga malengo yake, basi anayapangeje hayo malengo? Ni malengo gani ambayo anatakiwa? Anatakiwa kwanza kabisa ayaorodheshe. Kuna lengo hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Alafu aanze na lile ambalo atalipa priority, yani atalipa kipaumbele, kwamba katika haya mimi nafikiri malengo yangu ni haya. Na watu lazima wajue kuna malengo yako ya aina nyingi. Kuna malengo ambayo ya kwake mwenyewe, ambayo yanaweza kawa ya kiuchumi, yanaweza kawa yanahusianisha na jamii. Mfano, kuna kijana anaweza akasema sasa nimeingia 2025, mimi nataka nioe. Nao ni malengo.
Okay. Na watu wamesema pia hayo mambo.
Wasio kwa watu wakasahau wakafikiri tunapozungumzia malengo tunataka tuzungumzie hela tu. Anaweza kusema mimi nataka mwaka huu nioe au niolewe, ingawa kwenye kuolewa sio malengo yake sana, kwa sababu hayahitaji maamuzi yake, yanahitaji maamuzi ya yule anayekuja kumuoa. Sio umenipata?
Yes, nimekupata vizuri sana.
Ndio maana huwa tunasema Mwanamke yeye sio anayechagua mume, ila mwanaume ndo anayechagua mke, kwa sababu mwanaume ndo anayeamua amuoe au asimuoe. Lakini mwanamke anaweza kaona kwamba mimi ningeolewa na Lugono maisha yangu yangeenda, lakini atamwambia, na je Lugono yuko tayari kuoa? Kwa hiyo kuna mambo mengi anaweza asifikie hivyo.
Naam.
Sasa lazima vijana tuwakumbushe tusiishi tu kama tunaishi sisi tuko mapolini, kama vile vikao vya nyani mapolini. Lazima unakosa mwelekeo, lazima upange kwamba 2025 malengo yangu ni 1, 2, 3.
Tunakosa mwelekeo.
Sasa nirudi kwenye swali lako. Kijana aliyepanga malengo ni vitu gani ahakikishe anavipa kipaumbele au mambo gani ya kuzingatia ili hayo malengo yake yaweze kutimia? Sisi tutaanza kumweleza. Jambo la kwanza, asipange malengo ambayo hana uwezo nayo. Yaani anaweza kapanga jambo ambalo ni kubwa kuliko uwezo wake.
Okay.
Kwa sababu hilo nalo ni moja ya tatizo la vijana. Anaweza kapanga jambo ambalo yeye analiona la kawaida, lakini kumbe akikaa chini namna ya utekelezaji wake, wazungu wanasema implementation, yani kuimplement kile ambacho amekipanga inakuwa haiwezekani kwake yeye. Yani inaweza ikawezekana kwa mtu mwingine, lakini kwake yeye haiwezekani. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia ni anapanga malengo ambayo ana uwezo nayo, asije akapanga malengo ambayo yeye atamuumiza sana kichwa, kwa sababu kuna vijana wengine wanaweza kusema mimi bwana, malengo yangu mwaka huu lazima nitembelee gari ya thamani sana, lazima nihakikishe nina Range Rover mimi sports car, au lazima mimi niwe na Harrier, na majina ya gari za Harrier na matoleo yake yale jinsi yalivyo. Haya ni malengo yanaweza kuwa ya mtu mwingine, lakini yasifitie kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima ahakikishe hayo malengo anayopanga ana uwezo nayo kiasi gani. Lakini jambo la pili, lazima tuangalie malengo yake ya mwaka jana yalifikia wapi. Lazima afanye tathmini. Yaani kabla hajapanga mengine afanye tathmini, mwaka jana je, alipanga malengo au hakupanga? Kama alipanga, kafikia wapi? Kama alifeli, kilichomsababisha akafeli ni kitu gani? Lazima akiainishe ili aanzie pale alipoishia, kwamba sasa kwa mwaka huu mimi bwana niliishia hapa au nilikwama hapa, au changamoto zangu zilikuwa hivi, au haya malengo niyabadilishe, ni malengo ambayo hayawezi kufikiwa. Nalo hilo ni jambo la msingi ambalo kijana anatakiwa alichukulie katika consideration. Ama jambo lingine, lazima aangalie anataka kuboresha, anaboresha nini?
Naam.
Anavyotaka kuboresha sorry.
Pole.
Okay?
Yes.
Anavyotaka kuboresha, anataka aboreshe kitu gani? Kwa sababu kufikia malengo sio jambo la kawaida la kila mtu anaweza kafikia malengo hii dunia. Watakaofikia malengo ni wale tu ambao wana plani za kimaisha. Kwa hiyo lazima ajue anavyotaka kuboresha, anaboresha vitu gani. Lingine anatakiwa angalie kama ni malengo ya biashara na nini, vipi vitakuwa vyanzo vyake vya hela, vya mapato. Lazima aangalie chanzo chake cha mapato ni kipi kinamwezesha kufikia hayo malengo. Anaweza kuwa na malengo ya kujenga nyumba labda, kwamba mwaka huu mimi bwana nimelipa sana kodi. Yaani mwaka huu mimi bwana nyumba yangu hiyo ina bati iwe haina ndahamia. Nyumba yangu hiyo ina umeme iwe nimesakafia sijasakafia ndahamia. Kwa hiyo ni lazima ajue vyanzo vyake vya mapato vitakuwa vipi ili asije akahusisha vyanzo vya mapato ambavyo vitamletea shida. Sababu kuna ile mtu anaambiwa mimi leo mwaka huu mpaka nifanye hivi, afa kajiunga. Kuna pesa zinatembea mitandaoni sasa hivi ambazo kwa lugha nyingine kama za kamari zingine, mtu akaona kwamba mimi chanzo changu kitakuwa nikicheza kamari au nikibeti. Huwezi kufikia malengo kwa staili hiyo, kwa sababu unapozungumzia kubeti na nini ni vitu vingine, ni bahati nasibu, haiwezi kawa chanzo cha malengo.
Ni bahati nasibu.
Kwa hiyo usio kakiweka kama ni chanzo cha pesa kwa ajili ya kupata. Lakini kingine, epuka tabia zitakazokurudisha nyuma. Yaani vijana wana tabia zao. Sasa zile tabia kama hawezi kuzi counter attack, yani akazikabili tabia ambazo alivuka nazo kutoka mwaka 2024 alafu ameingia nazo 2025. Siku hizi Mr. Lugono, kuna vijana wanakunywa pombe zinapimwa mpaka shilingi 1000, sijui shilingi 500.
Yeah.
Kama hizi tabia hajaamua kuziacha, yani akae mwenyewe aangalie hivi ni tabia gani iliyonirudisha nyuma 2025.
Akajaribu kupiga mahesabu akafanya hivi. Mfano wake sio huko tu. Unajua sasa hivi imefikia kipindi vijana wengi kwenye mitandao hawajui waangalie nini. Ndio maana mtu akiweka bando hata la GB 5 anamaliza kwa siku.
Masaa tu kadhaa.
Masaa kadhaa tu, kwa sababu anaangalia kila kitu. Yaani wewe unatakiwa ufikie kipindi, hatukatai. Wewe kama ni mfanyabiashara kwenye mitandao, basi wafollow wale watu ambao unafanana nao. Mfano katika mtandao wa X, ule wa unaitwa mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter, si ndivyo?
Yes, ndio.
Unatakiwa utiki vitu ambavyo uko navyo interest, ili wao watakuwa wanakuletea watu wa kuwafollow, sio kila mtu. Sasa mtu anaweza kafika hata kwenye zile status za watu, si ndivyo?
Naam.
Anapekenyua status za watu wote ambao wapo katika phone book yake. Hili nao ni tatizo nalo.
Eh?
Yaani unaangalia status za watu wote za kazi gani? We chagua watu wa kuangalia status zao, kwamba unaangalia una sababu ipi. Yaani kuna mtu anapiatila zile status, anaangalia kimoja, mwingine tu kaposti tu, kaweka mziki tu, wewe unapita. Zile ni bando zile zinalika.
Ah, okay.
Lakini sio hivyo, kuna mitandao kama ya Instagram, mtu anafika anaenda kwenye zile reels zinaitwa. Nafikiri zinaitwa reels kama sijakosea.
Ndio.
Zile reels anaangalia moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Hapana, lazima uwe selective. Unavyoingia Instagram, naingia leo Instagram, naenda kuangalia kitu gani? Nenda specific kwenye hicho kitu unachoenda kuangalia. Otherwise pitia magrupu ya WhatsApp ambayo yapo. Na kuna watu wengine unakuta kwenye magrupu ya WhatsApp hapa, lazima tueleze. Katuma kitu kina GB karibia 80. Wewe subiri kwanza kiangalie kile kitu. Unaweza hata ukamfuata mtu inbox, bana hichi kitu kinazungumzia nini kabla sijakifungua.
Yeah.
Ehe. Sasa wewe kwenye grupu kila kitu unakigusa, unakifungua, unakifungua. Mimi Lugono nikwambie ukweli, mimi katika watu ambao wana matumizi mazuri sana ya bando, mimi ni mmoja wapo. Kwa sababu na selective, niko very selective kwamba na select niangalie kitu gani. Yaani katika mtandao nachagua kitu hiki niangalie, kitu hiki hakina manufaa kwangu, kitu hiki mimi hakina nani, hata kama ni kizuri watu wana nani. Na sio hivyo tu, niseme ukweli, mimi mpenzi hata kuangalia vichekesho. Kwa hiyo nina watu ambao nawafuataga naenda nawafollow naangalia leo kaposti nini, naangalia kwa ajili ya kuburudika.
Okay. Na sio kuangalia status za watu wote kwenye phone book.
Lakini unaangalia status, yani pale phone book mtu mwingine ana majina yanafika karibia hata 300. Akifungua anaangalia status zote. I don't know mtu anakuwa anataka achieve nini. Sasa ile yote ni hela zinazotumika. Kwa hiyo lazima watu tuwakumbushe vijana waache hizo tabia hizo. Na hata saa nyingine kuposti posti vitu ambavyo vinakula bando bila sababu yoyote. Yaani umekakuta tu kitu sehemu, umesha ka clip, umeka download, umeona kama kufurahisha na wewe basi umeshakaweka pale. Vitu vingine unakuta hata ukiangalia status za watu hazina hata sababu ya kuangalia. Anyway, mimi sina marafiki wengi wazungu. For sure mimi sina marafiki wengi wazungu. Ningekuwa nao wengi nitaka nijifunze wenzetu wanaekaga nini status.
Yeah. Ndio.
Mtu unamkuta akaweka status mpaka haihesabu kwamba ziko tatu kwa zile dash, inahesabu kwa doti doti. Yaani kaweka vitu vingi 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 vingi.
Yani vingi kweli kweli ya.
Tafikiri kesho hata kuwepo. Yaani kajaza pale.